Kwa tukio kama hivyo, yule dada alinitaka kwa mazingira ya kibiashara kama natoka kufanya nao. Sasa mimi niko kazini na sikuweza kukubali.
Kwenye kazi siku zote lazima kunakuwa na visanga. Hivi visanga gani ambavyo ushawahi kukutana navyo ukasema kwamba da, hili tukio bwana linachekesha kweli kweli?
Matukio ni mengi, ila kwa haraka haraka nikikumbuka naweza nikasema ni tukio la kuchekesha, lakini ile naweza nikasema ni biashara yake, kwa sababu yule dada kuna dada alishawahi kuja hapa, alikodi chumba mida ya mapema sana saa 5. Alipokodi chumba akawa anakunywa vinywaji pembeni hapo. Baada ya kufika kama dakika 40 au saa hivi, akaja jamaa ambaye alikuwa anawasiliana naye, alikuja akaingia ndani katika kile chumba ambacho nilimpa. Umeona, kwa sababu aliniambia atanilipa pale atakapotoka, na yule dada mimi namfahamu. Aliingia naye wakafanya wanavyojua, wakatoka. Akarudi tena kuendelea kunywa vinywaji. Baada ya muda tena ilipofika kama kwenye saa 9 hivi, kuna jamaa mwingine pia akaja.
Yule wa kwanza yupo wapi kipindi hiko?
Yule wa kwanza kipindi hiko ameshatoka. Akaja mshikaji mwingine kwa yule yule mwanamke, akaingia naye tena kwenye kile chumba, kwa sababu tayari alikuwa kishakuwa ni chake na aliniambia nisikiuze. Akaingia naye mida ya saa 9 hiyo, akatumia kama nusu saa hivi, dakika 25. Akatoka yule mwanaume yule dada.
Wakati huo unaona kabisa mwanaume wa kwanza akatoka, huyu wa pili,
Ya, kwa sababu kile chumba nilimkabidhi, yani aliniambia nisikiuze. Sababu yule ni mteja wetu wa muda mrefu na tunamfahamu, anakunywa vinywaji na anakodi vyumba mara nyingi, kwa hiyo sikuwa na shaka naye, sikuwa na doubt yoyote. Basi yule jamaa alitoka naye, yule wa pili alitoka mida ya saa 9 hivi naenda saa 10. Yule dada akawa anaendelea kunywa vinywaji huku na kwa kuja counter tunapiga stori mbili tatu, wakati huo simu yake iko busy sana. Mpaka tunafika saa 10 hivi na dakika kadhaa, akaja mshikaji mwingine tena.
watatu huyo.
Huyo ni watatu ya.
Wakati huo yule wa pili ameshatoka.
Wakati huo wa pili na wa kwanza wote wameshaondoka, akaja watatu. Nao kaenda kwenye chumba kile kile akafanya alivyofanya, akaondoka tena na yule mshikaji. Yule dada akawa anaendelea kunywa vitu vyake pale, akawa anakula pia chakula huku tunapiga piga story, kwa sababu ni mtu nilomzoea, ila kwa jina nitamuhifadhi, siwezi kumtaja. Yeah. Basi mpaka tunafika saa moja moja bado simu ilikuwa busy na akaja mwingine.
Mtu wa nne sasa huyo.
Mtu wa nne huyo, na alikuwa anatumia naye chumba hiko hiko kimoja.
Hivi kwa muonekano huyo dada ipoje, kwamba ni mtu ambaye,
Yaani ni mtu, yani mtu.
hebu jaribu kama kwa structure yake muumbo vipi yani?
Yake yani mazingira kama unamuona wewe unavyomuona mtu kama Kajala vile.
Kajala Masanja.
Yeah. Wa moto, yani kanyoka sister fulani hivi yani. Tunajua madada zetu hawa. Yeah, sasa mimi niliheshimu biashara yake kwa sababu mimi mwenyewe amekuja kwenye biashara yangu na ilikuwa ni mazingira ya kibiashara. Kwa hiyo huwezi kuzuia jambo kama hilo. Umeona? Na wala sikumforce wala sikumcommand kwa sababu mimi nafanya biashara. Ushaelewa? Akaja mpaka wanne. Mida ya saa 2 kasoro naye. Huyo ndo alikuwa mtu wa mwisho. Wamemalizana, baadaye yule jamaa alikuja, nahisi huyo ndo alikuwa mtu wake kwa sababu alikuja na usafiri, akaja akamuelekeza counter, jamaa ikabidi anipe shilingi 20.
Shilingi 20.
Alilipa 20,000.
Kwanza makubaliano ya chumba ilikuwa ni shilingi ngapi?
Makubaliano ya chumba kawaida kama nilivyokuambia tuna show time na kulala. Show time ni 5,000. Kulala ni 7,000.
Ina maana kakopa 20,000, maana yake ametumia na watu wanne au maana yake nini?
Amenipa kwa nyingine ilikuwa ni kama tips tu, yani kama unajua tuseme, yani I appreciate labda kwa sababu mimi ni kama mdogo wake, unajua zile. Yeye hakuwaza hilo. Umeona, ili hata next time nisimsumbue yani. Kwa ile aliniaminisha kwamba yeye ni mteja mzuri kwangu. Kwa hiyo haikuwa na shida kwangu wala haikuwa na doubt yoyote kwangu. Ilikuwa poa.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaishia hapo.
Baada ya hapo tena akaondoka yule wanne aliondoka naye. Kwa hiyo yani mimi naamini yeye mwenyewe anajua kafanyaje biashara yake ndani. Ushaelewa?
Sasa bwana, kuna isiyopingika kwamba wanawake ni watu ambao wanapenda sana slope, hasa kwa mwanaume ambaye yupo kivulini. Naposema kivulini maana yake kwa yule mwanaume ambaye yupo sehemu ambapo anaingiza hela. Kuna baadhi ya watu au useme wanawake ambao wanakuja kwenye ofisini kwako, mwisho wa siku mwanamke anaweza kawa ametumia chumba na mtu wake au ametumia peke yake, mwisho wa siku anakuwa na hela lakini hataki kulipa. Hivi ushakutana na watu wa design kama hii, labda mdada mzuri mkali ameshalala kwenye chumba hadi asubuhi, afu ameblaza mimi hela kulipa sina, inakuwaje?
Hiyo haijawahi kutokea kwa sababu haiwezekani wewe uingie ndani bila kulipia. Lazima ulipe kwanza, ni kurekodi kwenye kitabu ndio uingie ndani. Kwa hiyo haijawahi kutokea.
Bali na hivyo ushakutana labda na mteja fulani, mwisho wa siku katoka na mshikaji afu akakutamani wewe,
Yaani mteja wa kike.
mteja wa kike,
Yeah, ishawahi kunitokea.
ilikuwaje? Tupe kidogo.
Alikuja tu jamaa na mtu wake. Jamaa simjui wala dem simjui. Walikuja akachukua chumba. Umeona, lakini jamaa aliwahi kutoka kwa sababu ilikuwa ni short time. Jamaa alitoka, yule binti aliendelea kubaki. Lakini yule dada kwanza kabla ya kuingia alinikabidhi simu yake kwa sababu alidai amwamini yule mtu, alikutana tu na alikuwa anaenda kama nilivyokuambia short time. Alinikabidhi simu yake akasema shika hii simu, pia kama una charge inaendana uniwekee kwa sababu simuamini huyu jamaa. Ya, kutokana na ile safety ya wateja wetu ilibidi ni hifadhi ile simu. Kwa yule jamaa baada ya kuondoka yule dem kipindi anaifuata simu yake hapa, nikaanza kuona stories zinakuwa nyingi na mimi. Alinipigisha sana story. Lakini mwisho wa siku nilichokielewa kwa yule dada kwamba alikuwa anataka kufanya biashara ile anataka kufanya na yule na mimi pia, sio kwa kunitaka kimapenzi kihivyo, hapana. Ya, ni mengi, matukio ni mengi, ila nakumbuka kuna moja ambayo isha kutokea ugomvi ndani ya chumba. Alikuja jamaa na mtu wake, au sio bwana? Wameingia ndani kama kawaida, kama walivyokubaliana, lakini mwisho wa siku nikaanza kusikia kwa mbali, kwa sababu mimi nilikuwa karibu na chumba chao, chumba changu kilikuwa karibu na chao. Wakaanza kupurukushana ndani, ugomvi, si unajua, ikabidi yule mwanamke alipofungua mlango, nilivyoona wagombana, ikabidi na mimi nifungue mlango. Sasa walivyogombana, yule mwanamke aliwahi kutoka chumbani kwao akiwa kama kaza, yani kama alivyozaliwa.
Hajavaa nguo.
Ndio nachomaanisha.
Ina maana wewe uliona kila kitu chake.
Ndio maana yake mzee, au mbona unataka tuongee kila kitu wazi? Yaani alivyotoka yule mwanamke na mimi kipindi hiko ndo nishatoka, basi alikimbia moja kwa moja mpaka ndani kwangu.
Ina maana amekufuata wewe vile vile alivyokuwa mtupu.
Vile vile akiwa anamkimbia yule, sio kwa maana kwa ananikimbilia mimi, hapana. Kipindi anamkimbia yule mshikaji akakimbilia chumbani kwangu. Sasa kipindi kaingia chumbani kwangu ikabidi mimi nifanye kazi ya kumzuia jamaa, eh. Na nikutaka kujua tatizo ni nini. Umeona, na baadhi ya watu kama wawili, kulikuwa kuna wateja kama wawili pamoja na mlinzi alikuja, ikabidi tuanze kumuhoji bwana. Umeona, wakati ule mwanamke ndani mule alikuwa kashachukua kama kuna nguo zangu kama shuka hivi alichukua akajifunika. Akaa naye akasimama mlangoni nyuma yangu. Kwa hiyo akatoka tunauliza tatizo ni nini? Yule jamaa akasema bwana, huyu demu tushakubali, nimekubaliana naye 40,000 sijui nimeshampa, kashakula vyangu, hataki kutoa mambo yangu. Ushaona, yule demu ikabidi
Aliposema yake alikuwa hajafafanua mambo gani?
fafanua, ushaona, lakini mimi nilikuwa naamini ni mambo yao ya kufanya mapenzi, kwa sababu ndio kitu ambacho kiliwaleta. Kwa hiyo sasa yule demu ikabidi akanusha, akamwambia wewe muongo. Huyo anataka kunifanya michezo yenu ya kisasa hiyo, sijui mnaita kwa mpalange, sijui ndio mambo hayo. Umeona bwana?
Bado sielewa nani ambaye kataja hilo neno kwamba anataka afanywe hivyo. Mwanaume ndo kasema anataka nimfanye?
Yaani mwanaume ndo alikuwa anamforce yule mwanamke amfanyie vitendo hivyo.
Yaani maana yake amuingilie kinyume na maumbile.
Ndio maana yake, ndio nachomaanisha.
Amle tigo.
Sasa mambo ya tigo unajua wewe bwana. Ila ndio hivyo, yani mambo kama hayo. Ya, kwa hiyo baada ile purukushani pale ikabidi sasa watu waliposikia vile tendo vile, kuna wengine hawakupenda. Umeona, eh? Wakaona kwa kuwa huyu mwanamke kashamkimbia hawezi tena kurudi kwa yule. Ikabidi sasa tukua wanaume kama wanne, ibidi tumkazie yule mshikaji. Ya, mwisho wa siku pale tulimpiga hadi makofi jamaa. Ikabidi Ya, ikabidi tumtoe.
Mshikaji. Kati ya yule mshikaji na yule dada nani ambaye unamfahamu?
Hapana, wote siwafahamu.
Wote ni wageni.
Ya. Kwa hiyo jamaa baada ya kumuondoa ibidi yule demu ndo tumpe kile chumba aendelee kulala. Ya. Kwa yule mwanamke aliendelea kubaki mpaka hapo asubuhi alipoamka akatushukuru, lakini aliondoka.
Bwana Blaza, matukio yamekuwa ni mengi sana, lakini kwa leo naomba tuishie hapa.
Ah, poa, shukrani. Karibuni tena.
Shukrani bwana, neno la mwisho kwa watu ambao wanaamini kwamba guest, maana watu wengi wakisikia neno guest huwa wanastuka kidogo. Bwana yule kaenda guest, huko onekana guest, wanakuwa kama na imani potofu juu ya neno guest. Hii sasa unaweza ukaweka vipi sawa ili mradi waamini kwamba neno guest ni kitu cha kawaida tu, kwamba mtu yote anaweza kaingia na si kila mtu ambaye anakuja guest ni mtu ambaye anakuja kufanya mambo maovu. Wewe unawaambia neno gani?
Ya, mimi nawaambia tu kwamba guest, ukisikia guest house kikawaida ni nyumba ya wageni. Ila tu kuna watu ambao wanaitumia vibaya mpaka inaonekana kuwa ni sehemu ya kufanyia mambo maovu au mambo machafu. Lakini sisi hatumkatai mteja, wala sio mtu anayetoka guest katoka kufanya mambo hayo ambayo nyinyi mnaamini. Wengine ni wageni wetu wametoka mbali, umeona bwana. Kwa hiyo wanakuwa hawana wenyeji wao, inabidi wafikie sehemu kama hizi. Umeona? Kwa hiyo hii ni nyumba ya wageni. Ila japo tu huwa tunaruhusu watu wenyeji pia nao kuishi, kwa sababu kuna wengine, mimi nimeshawahi kumpokea mtu pia ambaye ni mwenyeji wa hapa, ila alikorofishana na mkewe na alikuja hapa. Ah, bwana mimi nimezingwana na
Hizo kesi za mke na mume labda mtu kafumaniwa hapa shia kutokea?
Sana, sio mara moja.
Bwana, hiyo tuongee siku nyingine.
Sawa sawa.